وسمائه، خلق الخلق بقدرته وميزهم بدينه وأكرمهم بمحمد صلى الله عليه وسلم، وجعل المصاهرة سببا لاحقا وأمرا مفترضا أوشج به الأنام وألزم به القيام. وقال عز من قائل: هو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. معاشر الحاضرين, ni furaha kubwa sana kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiku ambao kwamba ni Lailatul Gharra, usiku kwamba umehusishwa kumswalia Bwana Mtume. Bwana Mtume ni saa zote aweko na sisi, ndio katika kila swala wewe wamtolea salamu, assalamu alaika, yuko mbele yako. Lazima umhudhurishe Mtume, kumuadhimisha, waadhimisha vitu vyote, hata maiti wamuadhimisha. Idha raaitumul janaza faqumu laha, sikwambii Mtume. Ikiwa jeneza lazima uliinukie, je Mtume? Tukija kwenye sherehe namna hizi huwa twamkumbuka Mtume kwa vile alivyofundisha. Ametuletea almahajjatul bayda lailuha kanahariha, mtana wake kama usiku wake. Leo ulimwengu wa leo wa 21st century wathibitisha wazi kwamba hakuna waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala min. Mila zote zimepotoka, mila zote zimeharibika kwa sababu hakuna msingi wa usra, hakuna msingi wa kutoa mbegu ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amezileta baina mke na mume. Leo ulimwengu wa gharb wamekuwa hawajitambui, inhum kal an'am bal hum adhall. Katika watoto wazaliwao gharbi, watoto watatu, basi wawili watakuwa wameolewa nje ya ndoa. Hakuna ismu ya Mungu ndani ya nyumba, hakuna ismu ya Mungu wakati walipokutana watu wawili. Vipi umma utakuwa ni umma ikiwa hakuna Mungu? Na hii ndio matatizo iliyoko, na matatizo makubwa ni Waislamu kutojua dini yao. Ni lazima tumjue mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Masala ya ndoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia alinu hadha nikah, itangazeni. Kwa nini itangazwe? Kwa nini itangazwe? Kwa sababu matokeo ya ndoa ndio muhimu zaidi kuliko ile ndoa, ili watu watoke kwenye njia mbili, kwenye njia moja ambayo kwamba itatoa mbegu ambao kwamba mbegu zile zimeshuhudiliwa na Waislamu, zimeshuhudiliwa na malaika na watu wema wote katika ile contract yao, kwa sababu hakuna kitu kikubwa, hakuna taabu kubwa ulimwenguni imewakabili watu kama malezi. Tajiri ababaika, maskini ababaika, kila mtu ababaika, kwa sababu hakuna njia ya malezi bora mpaka kuitia Kumtia mahaba mtoto, mahabatu rasul. Huwezi kumkundulia ulimwengu ukaona ndio suluhisho, utazidi kumpoteza. Na mazingara ni kitu cha hatari sana, lakini ukiweka Mwenyezi Mungu mbele, mazingara haina shida. Hakuna watu waliokuwa na mazingara mabaya kama mitume. Nabii Ibrahim amezaliwa kwenye nyumba yatengenezwa masanamu. Babake Azara, ikiwa ni babake asli, ikiwa ni babake wa kumlea, ndio akitengeneza masanamu. Akatoka min baini farthin wa damin. Kwa hivyo mazingara hayatezi dori yoyote isipokuwa litezalo dori ni nguvu zako wewe. Usione dua ni kitu kidogo, usione ile power ya dua ni kitu kikubwa sana. Ndio Mwenyezi Mungu ametuwekea dua muhimu sana, tuwe tuikariri sana, kutuambia Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun. Rabbana, e Mola wetu, hablana, tupe hiba sisi. Hiba ni gifti, ni zawadi wapewa, hustahiki kamwe wewe kupewa, lakini Mungu akupe kwamba wastahiki hustahiki, wewe nipa mimi. Mwenyezi Mungu akwambia hablana min azwajina wa dhurriyatina, na wake zetu na waume zetu, iwe nini? Qurrata a'yun, iwe ni kituzo cha mato. Ukimuona mkeo watulia, ukitoka wewe wataka nyumba au wataka msikiti, basi ile kitulizo cha mato ni kwamba wewe waona raha. Ukiingia nyumbani watoto wafurahi, na ukiingia nyumbani eka mobile kando, waangalie watoto, teza nao watoto, wape mapenzi watoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwenye mimbar, Hasan na Hussein akiingia akiteremka kwenye mimbar, kiwa watu waangalia Hasan na Hussein. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwasali watoto wa mparaga au na raha. Kisha atuambie Mtume, laibhu sab'a wa adibhu sab'a wa sahibuhu sab'a. Watoto wapeni love miaka 7 ya kwanza, chezani nao, usiwape video games. Ikiwa imekuwa lazima, basi cheza na wao, wewe cheza na wao. Lazima uwe saa zote wale watoto uwape confidence, watakwambia kila kitu. Yakub alimfungulia kifua Yusuf. Yusuf alipoota hakwenda kwa ndugu zake, kwa nani? Alikwenda kwa babake. Inni raaitu ahada ashara kaukaba. Kwa nini alikwenda kwa babake? Babake amemfungulia kifua, amemweka karibu sana mpaka akawa confident wake. Na mtoto atakuwa confident wake ikiwa wewe umemweka karibu sana. Lakini ukimweka karibu sana akiwa mtu mzima, ukimuuliza kitu kabla sawa, kila kitu sawa, hataki hata kuzungumza na wewe, kwa sababu hukumweka sawa alipokuwa kijana. Kitu kikubwa sana, Yakub amezungukwa na watoto. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub almaut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di. Alibabaika Yakub, watoto wangu wataabudu nini baada Mungu, baada mimi? Yakub ababaika, sisi tuwe vipi? Kitu cha kuangalia zaidi ni kuangalia usra. Usra, kuwalea kwa mahaba.
Ya Mtume, kwa kumsomesha Qur'ani, kuwa na nyuradi nyumbani na nini. Haya ndio mambo ambayo kwamba yataweza kuzuia mawimbi yaliyoko kwenye ulimwengu. Ni jambo muhimu sana. Malezi, parenting is kitu muhimu sana. Lazima turudini kwa Mwenyezi Mungu. Fafiru ila Allah, tukimbilieni kwa Mungu. Lazima tuwe na kitabu Allah, kitabullahi wa itrati ala beiti. Hawa ndio kukimbiliwa na hawa ndio tuangalie wao walifanya vipi na sisi tufanye vipi. Wa bihadha wasalamu alaikum wal afu minkum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.